Tu kwenye majadiliano yetu kuhusu kanuni ndogo za gharama na tozo za huduma za mawasiliano. Kwa leo TCRA kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na wadau wengine wameungana kwa pamoja, ambayo ndio hiki kikao ambacho kimetoa mwanga kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hizi huduma zitakuwa bora zaidi na hakuna mwananchi atakayeibiwa muda wake. Na pia bahati nzuri zaidi kwamba watoa huduma nao wametoa ushirikiano mzuri, wakatoa na maoni yao. Leo tuna mkurugenzi wa masuala ya sekta ya mawasiliano hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Mhandisi Dr. Emmanuel Manase atatupitisha tena katika mambo ya msingi. Kwa hiyo namkaribisha Dr. Emmanuel Manase. Karibu Dr.
Asante sana. Sasa bila kupoteza muda, ningependa niwapitishe kwenye wasilisho ambalo litajenga uelewa wa pamoja juu ya vifurushi. Ila tu nikumbushe kwamba hiki kikao ni cha watu wote, kina watoa huduma, kina wafanyakazi wa serikali na kina watumia huduma. Kwa hiyo kimewahusisha watu wote, na ndio maana ninaona umuhimu wa kuanza kwa kujenga msingi wa kila mmoja kuelewa kwanza dhana nzima ya vifurushi na jinsi ambavyo vifurushi vinashughulikiwa katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, Mamlaka ya Mawasiliano tuna wadau watatu ambao wote tunaangalia wana maslahi tofauti tofauti na wote ni wadau wakubwa. Mdau wa kwanza ni serikali ambaye yeye maslahi yake makubwa ni kuona upatikanaji wa huduma za mawasiliano pamoja na upatikanaji wa kodi kutokana na huduma za mawasiliano ambazo zinatolewa na wafanyabiashara. Lakini wapo watoa huduma ambao wao hitaji lao ni mazingira wezeshi ya biashara na kutengeneza faida kutokana na huduma wanazozitoa kwa watumiaji wa huduma. Lakini wapo watumiaji wa huduma nao wana maslahi yao ni upatikanaji wa huduma zenye ubora na kwa bei nafuu. Kwa sasa Mamlaka ya Mawasiliano tupo katikati kuangalia namna ya kubalance maslahi ya hizi pande zote tatu. Vifurushi ni nini? Maana leo mada yetu ni vifurushi. Vifurushi ni huduma za mawasiliano. Kwenye huduma za mawasiliano ni mbinu au mikakati inayotumiwa na watoa huduma kuuza huduma moja, mbili au zaidi, kwa mfano dakika za maongezi, jumbe fupi, data, kwa pamoja kwa bei ambayo inavutia walaji ukilinganisha na bei ya huduma moja moja. Kwa hapo kuna bei inayovutia walaji. Ukienda sehemu nyingine watakwambia ni discounted price, unapewa kwa gharama, kwa punguzo la gharama. Kama nilivyosema, vifurushi vinawapatia walaji punguzo la bei kwa huduma endapo watakubaliana na vitu viwili, vigezo na masharti vinavyowekwa na watoa huduma. Sasa hili ni jambo la msingi sana kwamba mtoa huduma anapokupa punguzo kunakuwa na vigezo na masharti. Kwa hiyo punguzo haliji pasipo vigezo na masharti. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni vizuri kuvielewa wote ili kuhakikisha kuwa mteja anatumia kiasi cha fedha kwa huduma za mawasiliano kwa kipindi maalum. Na hii ni target ya mtoa huduma kwamba nikikupa huduma ya siku, maana yake haijalishi nimekupa zaidi kwa punguzo kubwa, ikipita siku naweza nikajua kwamba leo kwa huduma hizi nimepata fedha kiasi gani. Lakini pia nikikupa za mwezi, maana yake ni kwamba ikiisha mwezi anajua kwamba yeye kwa huduma alizotoa na commitment yake kwa mwezi huu ametengeneza kiasi fulani. Ni hivyo hivyo na wiki. Sasa hii unaweza ukaona tofauti yake na zile bei za msingi au basic tariff ambazo mtoa huduma hawezi kupredict matumizi yako. Ni kwamba mpaka utakapotumia ndio ata account kwamba ni revenue. Kwa hiyo hizi ni strategy. Ukienda kwenye nchi zilizoendelea, wao unakuta asilimia kubwa ni postpaid customers. Ukienda kwa watu ambao wanalipia baada ya kutumia huduma, wale tayari wamesainiana mikataba. Kwa hiyo kwenye ile mikataba ya huduma tayari mtoa huduma anajua kwa mikataba yangu hii mwisho wa mwezi nitalipwa kiasi fulani. Lakini soko la Tanzania watu wanalipa kabla ya kutumia. Kwa hii ni moja ya strategy ya mkakati wa mtoa huduma kukupa zaidi, lakini pia kutengeneza mazingira ambayo mtoa huduma ananufaika na mtumiaji wa huduma pia ananufaika kwa kupata punguzo zaidi. Nieleze labda kidogo kwamba ni maeneo gani ambayo kuna vifurushi.
Nianze tu kwa kusema kwamba vifurushi sio kwamba vipo tu kwenye huduma za mawasiliano ya simu. Hapana. Kuna vifurushi kwenye utangazaji wa televisheni, ndio maana unaona DSTV mtu ananunua kifurushi cha mwezi na vile vifurushi vinatofautiana. Azam anatoa vifurushi, Star Times anatoa vifurushi. Vifurushi vyote hivi vinatofautiana na hata idadi ya channels zinatofautiana, hata malipo yanatofautiana. Lakini kitu kimoja ambavyo hivi vifurushi vinavyo in common ni kwamba vina muda ukomo wa matumizi. Sasa ukweli ni kwamba kwa mfano ndugu yangu Mbilinyi hapa analipia DSTV nyumbani, lakini muda wote anashinda huku na familia yake kule nyumbani labda hamna mtu. Lakini ikifika mwisho wa mwezi hawezi kusema kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni sikuangalia TV basi sijatendewa haki. Lakini yupo mwingine yuko likizo anaangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wote hawa ni kwamba wamekubaliana kitu kimoja kwamba unalipia mwezi nikupe huduma kwa mwezi. Kwa hiyo mtoa huduma amejicommit kwamba kwa mwezi nitakupa huduma. Hiyo ni kwenye TV. Kwa hiyo lini, saa ngapi ni juu yako. Nitoe mfano mwingine mzuri kwenye usafiri. Katika nchi zilizoendelea unakuta wananchi wanaweza kununua tiketi ya usafiri ya siku moja, wiki moja au mwezi. Ukinunua zile tiketi za kwenye usafiri, kwa mfano nikinunua ya siku sehemu nyingine, unaambiwa unaweza ukapanda treni, ukapanda na mabasi, unaweza ukapanda na subway kwa hiyo hiyo tiketi. Sasa ukipanda yenye treni, yenye mabasi na subway kwa siku inaweza ikawa tofauti na ile ambayo unapanda tu treni. Inaweza ikawa tofauti na unaopanda treni na basi lakini hauna subway. Kwa hiyo hizi combination zipo. Lakini pia unakuta kuna mfanyakazi anakaa labda Kibaha, anafanya kazi Dar es Salaam. Anapiga mahesabu, anaambiwa ukinunua tiketi ya mwezi ni shilingi 50,000. Sasa uende mara 5, mara 4, mara 6 kwa treni, utalipia hiyo hiyo 50,000. Ikatokea umeenda Dodoma kikazi wiki mbili haukuwepo, bado utalipia hiyo 50,000 yako kwa mwezi ule itakuwa imeondoka. Ukapata dharura itakuwa imeondoka. Lakini si hivyo tu, unaweza ukute mtu mwingine ni mfanyabiashara anakuja Dar es Salaam wiki moja. Anaangalia, okay, treni za SGR zipo, kuna vifurushi vya wiki. Mimi nikikaa Kibaha nitalipa shilingi 30,000 kwa hotel. Nikinunua tiketi yangu ya wiki ya treni Kibaha kuja Dar es Salaam ni shilingi labda 30,000 pia. Anapiga hesabu, kwa hiyo 30,000 tiketi ya wiki, ninakaa Kibaha nalipa hoteli 30,000, wakati Dar es Salaam ningelipa 50,000, na ile tiketi inaniruhusu kwenda Kibaha na kurudi kwa treni zetu za SGR ambazo zinakuja hivi karibuni. Anaamua kujiunga na kifurushi chake cha wiki. Hiyo pia ni aina nyingine ya kifurushi ambacho unaweza kutumia. Sehemu nyingine ambayo utaona ni kwenye umeme. Kwenye umeme ukienda nchi zilizoendelea umeme umekuwa modernized, umekuwa smart. Sasa kwenye smart grid unaweza ukawa na nyumbani kwako una solar, unazalisha umeme mchana. Sasa bei za umeme nazo zinategemeana na matumizi. Kipindi cha mchana na kipindi chote cha asubuhi mpaka mchana ambapo viwanda vinafanya kazi, wafanyakazi wako kazini, bei za umeme zinakuwa ziko juu. Lakini kipindi ambacho kila mtu yuko amelala, gharama za umeme zinakuwa chini. Supplier ya umeme anachofanya anaweka bei tofauti tofauti, lakini pia anatoa privilege kwamba kama mtu akizalisha umeme anaweza pia kufeed kwenye grid. Kitu kinachotokea ni kwamba unakuta sasa watumiaji katika hali ya kawaida wanapanga matumizi yao kulingana na gharama zinazotozwa kwenye kila saa. Sasa eneo lingine ni kwenye hotel. Nafikiri mnaonaga especially kipindi cha sherehe watu wengi wanapenda kwenda kwenye hotel, na ukienda kula unasikia bwana leo kuna buffet, unalipa certain fixed amount, unakula vyote unavyoweza kula, lakini unalipa fixed amount. Sasa ile nayo ni aina ya kifurushi ambacho unapewa kwa muda fulani. Huwezi ukala asubuhi ukaenda kucheza mpira ukarudi tena jioni ukataka kula tena. Utakula kwa muda ule uliowekwa na utalipa a certain amount. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kifurushi. Lakini pia hata kwenye hotel utaona watakwambia bwana kuna season tofauti tofauti. Kuna season ambazo zinakuwa peak, kuna season ambazo hazina watu, na bei pia zinatofautiana kulingana na majira tofauti tofauti. Hizo zote ni mikakati ya kibiashara ambayo ukiangalia kwa undani wake unatumia concept nzima ya kifurushi. Bei za vifurushi zinapatikanaje? Kwa kuchambua utaratibu wa matumizi ya watumiaji, usage patterns, na uwezo wa miundombinu ya mtoa huduma kuweza kuhudumia katika kipindi cha matumizi madogo, yani zile non busy hours au wanasema kwenye valley, na vile vile matumizi kwenye very busy hour au kwenye peak hours. Sasa hii ni kwenye kote, hii ni either iwe ni kwenye usafiri, iwe ni kwenye umeme, iwe ni kwenye nini, hii analysis lazima ifanyike.
Ndio maana utakuta mfano hata kwenye usafiri, asubuhi kuna watu wengi sana, jioni kuna watu wengi sana, mchana hamna watu, usiku hamna watu. Na the same kwenye network nimeelezea. Kwa hizo pattern zinaangaliwa katika kutengeneza hivyo vifurushi, kiwe ni cha huduma gani. Kwa hii inapelekea kuwepo kwa bei za vifurushi vya siku, wiki na mwezi na vinginevyo kwenye huduma mbalimbali. Sasa twende sasa nijikite kwenye vifurushi vya mawasiliano baada ya kutoa kwa nimeelezea. Vifurushi vya mawasiliano vimegawanyika, kuna dakika za maongezi, kuna jumbe fupi, kuna data. Kwa hiyo hiki kinaweza ikawa na kitu kimoja, vitu vitatu au viwili. Inategemea na jinsi ambavyo mtoa huduma amevipangilia vifurushi hivi. Lakini pia huduma za vifurushi, kuna aina za vifurushi. Aina za vifurushi pia vipo katika makundi. Kuna chini ya masaa 24. Hivi vya chini ya masaa 24, kama mimi hapa nipo kwenye mkutano wa Zoom, kama kuna bando ambalo mtoa huduma angenipa la masaa mawili kwa shilingi, akanipa GB 2 kwa shilingi 1000, ningejiunga nalo. Pamoja na kwamba linaisha ndani ya masaa mawili, lakini shilingi 1000 yangu ingeishia kwa hizi GB 2, mkutano wangu wa Zoom utaenda vizuri bila kuathirika. Sasa kwa mtu mwenye mkutano wa Zoom, ukimwambia bando la masaa mawili linaweza likawa na maana kwake, kwa sababu ana mkutano wake ambao hataki disturbance na video ina consume na stream, yuko okay. Kwa mtu ambaye hana mkutano wa Zoom anaweza akaona kama ni wizi. Kwa ndio maana narudi kwenye ile concept kwamba tuna Watanzania, tuna SIM card milioni 50. Wana uwezo ambao unatofautiana, lakini tunataka wote waweze kupata huduma za mawasiliano. Kwa watoa huduma wanapokuja na hivi vifurushi, tunaviangalia kwa jicho pana sisi kama mamlaka ya mawasiliano, na kuangalia jamii na kuangalia kwamba vinanufaisha vipi. Lakini pia tunaangalia, je, hizi bei ni bei ambazo zipo ndani ya uwezo wa watumiaji na vile vile sio bei ambazo zinaminya mtumiaji wa huduma. Lakini pia sio hilo tu, kama mlivyoeleza kwenye ile triangle, tunamlinda na mwekezaji. Tukiona ziko chini kabisa, huyu mwekezaji anaweza akashindwa kutoa huduma, pia tunamwambia kwamba hebu ziangalie hizi bei. Kitu kingine, vifurushi sasa vya mawasiliano. Kuna dakika za maongezi mitandao yote, kuna dakika za maongezi ndani ya mtandao mmoja. Unaweza ukapata jumbe fupi, unaweza ukapata data. Hivi nadhani vyote wote tumevizoea. Labda nieleze kidogo faida na za vifurushi na hasara zake. Lakini pia nitaeleza faida za kutumia huduma bila kifurushi na hasara zake. Faida za kununua kifurushi ni kwamba kinamwezesha mteja kupata gharama ndogo ukilinganisha na gharama za pasipo kutumia kifurushi. Hiyo ni faida ya kwanza. Ndio maana watu wengi wanakimbilia vifurushi. Lakini pia mteja anaweza kununua huduma zote kwa pamoja, yani anaweza kununua dakika za maongezi, jumbe fupi na pamoja na data. Lakini pia kwa yule ambaye hana simu janja, anaweza kanunua dakika za maongezi pamoja na jumbe fupi. Hasara kwa mtumiaji sasa ni kwamba vifurushi vingi vina ukomo wa matumizi. Inaweza ikawa siku, inaweza ikawa mwezi, inaweza ikawa wiki. Kwa hiyo ni hasara. Ni hasara kama hutakitumia. Lakini ni faida kwa yule ambaye atakitumia. Kwa hiyo hasara kama hutakitumia. Hasara nyingine ni kwamba mteja anaweza kulipia baadhi ya huduma kwenye vifurushi ambazo hazitumii. Hasara nyingine ni kama mteja hatatumia huduma, inapofikia ukomo wake itakuwa imepotea, kwa sababu ndio vigezo vya masharti. Sasa twende kwenye kutumia huduma pasipo kifurushi. Faida ya kwanza ni kwamba haina muda wa ukomo wa matumizi, lakini nimeongeza pale kama mteja akizima simu, hasa zinazotumia data, kwa sababu kama una muda wa maongezi, hujazima data, hujazima simu yako, watu wakakutumia ma WhatsApp ukadownload, wakati mwingine kifurushi kinaenda, au wakati mwingine madata tu vitu vime pop up, kuna upgrade zimetokea kwenye background, bado muda wako utakuwa umeenda. Kwa hiyo haina ukomo wa matumizi kama mteja akizima simu, especially kwenye data ambayo data inatumika sio kama simu kwamba mpaka upige, data inaweza ikatumika hata bila ya wewe kupenda. Lakini pia ukomo wa matumizi ni kuisha kwa salio lako na sio muda, hujawekewa muda wa siku, wiki au nini. Hiyo ni faida nyingine. Na vile vile mteja analipia huduma anayoitumia kwa kutumia salio lake. Kwa hiyo maana kama sitaki kutuma SMS, ile tunasema nimenunua labda SMS 500 dakika 20 na data, mwingine SMS hazimalizi. Sasa lakini hapa kila kitu utalipa kwa kutumia. Kama nimetuma SMS ndio nitalipia hiyo SMS ambayo nimetuma. Changamoto hapa ni kwamba gharama ya huduma ni kubwa ukilinganisha na gharama ya huduma hizo hizo kwa watumiaji wa vifurushi. Kama nilivyosema, vifurushi vina faida nyingi kwa watoa huduma na kwa wateja. Kwa wateja hupata huduma kwa bei nafuu Na kwa watoa huduma wanapata mapato zaidi kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya huduma. Kuongezeka kwa matumizi ya huduma ni kweli, kwa sababu unapompa mtu zaidi naye anatumia zaidi. Kwa kama kwenye mchoro wangu unavyoona hapa, kuna pesa hapa. Kwa hao wote hapa wanajaribu kutengeneza namna ambavyo wanapata pesa kwa kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo hizo huduma wanazotoa kwenye hivi vifaa huku ndio zinaongeza matumizi ya huduma ili wao waweze kupata fedha zaidi. Kwa hiyo ni kama unavyoona soko shindani. Tanzania soko la mawasiliano ni soko shindani ambalo kila mtu anashindana kwa kutoa huduma na kuweka ujazo mbalimbali kwenye vifurushi ili kuhakikisha kwamba wanapata fedha. Sasa niende kwenye kanuni ndogo. Dhumuni la kanuni ndogo ni kumlinda mtumiaji wa huduma, lakini pia kumlinda mtoa huduma, lakini pia kujibu mambo mengi yanayolalamikiwa na wateja kwa sasa, na vile vile kuongeza ufanisi na kuwezesha upatikanaji wa huduma bora kulingana na thamani ya pesa kwa malipo yanayofanywa na wanaojiunga na vifurushi husika. Yaliyomo kwenye hizi kanuni ndogo. Kwanza, mtoa huduma hatatoa huduma ya vifurushi bila kibali cha mamlaka. Kwa hiyo vifurushi vyote kabla ya kutolewa na mtoa huduma vitawasilishwa TCRA kwa ajili ya kupata idhini. Pili, mtoa huduma atahakikisha kwamba bei za vifurushi zinazingatia bei husika ya chini na ya juu zitakazowekwa na mamlaka ya mawasiliano. Na hapa bei za chini zinamlinda mwekezaji kuhakikisha kwamba hapati hasara, na bei ya juu inamlinda mtumiaji kuhakikisha kwamba mtoa huduma hamtozi zaidi. Vile vile vifurushi vinavyotolewa kwa mtumiaji havitaondolewa wala havitarekebishwa au kubadilishwa ndani ya miezi 3 baada ya kuidhinishwa. Nisisitize hapa kwamba moja ya malalamiko ambayo tulikuwa tunayapokea ni kwamba vifurushi vinabadilika badilika sana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kujibu hizi kanuni zinaenda kujibu hilo swali kwa kuhakikisha kwamba vifurushi vikishaidhinishwa vitakaa muda usiopungua miezi 3 kabla ya kubadilishwa. Kitu kingine ambacho kimesisitizwa ni kwamba mtoa huduma atatumia lugha rahisi na vigezo na masharti yaliyo wazi kuhusu vifurushi vinavyotolewa. Mtoa huduma anatakiwa ahakikishe kwamba lugha haimchanganyi mnunua huduma au mtumiaji wa huduma. Aweze kutumia lugha ambayo ni rahisi. Kama kifurushi chako naniambia na MB za usiku niambie, kama hizi ni za mchana nijue, sio nikishanunua nikimaliza ndio niambiwe. Kwa hiyo lugha ziwe clear. Lakini pia mtoa huduma atatoa fursa kwa mtumiaji wa huduma za mawasiliano kuchagua na kujiunga na vifurushi visivyokuwa na ukomo wa muda wa matumizi vitakavyopatikana kwenye menyu kuu, na watatumia jina linalofanana kwa vifurushi hivi ili vitambulike kwa wepesi. Vile vile taarifa ya matumizi. Mtoa huduma atatoa taarifa kila wakati matumizi ya kifurushi yanapofikia 75% na 100% kwa vifurushi vya muda wa maongezi, data na SMS. Kwa hiyo nitapata message ambayo inaniambia umetumia 75% ya kifurushi chako, kwa hiyo itaanza kunijulisha kwamba bado nimebakisha 25% kifurushi changu kiishi. Lakini pia kitakapokuwa kimekamilika kifurushi changu nimekimaliza kwa 100%, mtoa huduma atakutumia ujumbe mfupi wa kukufahamisha kwamba mteja, kifurushi chako kimeisha. Kitu kingine ambacho kipo kwenye kanuni zetu ni kwamba mtoa huduma ataweka mfumo wa kumwezesha mtumiaji wa huduma mwenye simu janja kufuatilia matumizi yake ya data kwa kupakua program rununu. Program rununu ni mobile app ya mtoa huduma. Hapa tunachotaka kuongeza ufanisi ni kwamba nikipiga simu nikikata, inakuja ile pop-up message inaniambia, ndugu mteja, umetumia dakika 2 katika kifurushi chako. Lakini pia nikiangalia star, kuna option nyingi pale, napataga ile message ya jinsi ambavyo nimetumia kifurushi changu. Lakini kwenye data hakuna njia ambayo inaweza ikamsaidia mtu zaidi. Kwa hiyo kuimprove, na nimeona kuna watu wa huduma wameanza kutengeneza application kwa watu wenye simu janja, ambao kila nitakapokuwa nikiangalia ile application nikishaipakua kwenye simu yangu, naweza kama nimenunua kifurushi changu kina GB 2, nitakuwa naona leo nimetumia kiasi gani, kesho kiasi gani. Kwa hiyo naweza nikafuatilia trend toka kifurushi changu nimekinunua mpaka kime expire. Kwa hii itaongeza Uwazi, transparency kwa mtumiaji kuridhika kwamba kumbe jana nilitumia hivi, leo nimetumia hivi, leo hivi. Lakini vile vile kuchagua na kukubali kutozwa. Mtoa huduma ataweka utaratibu unaowezesha anayejiunga na huduma za vifurushi kuchagua na kukubali kutozwa gharama zisizokuwa kwenye vifurushi mara muda wa vifurushi au kifurushi alichojiunga nacho au unit za kifurushi husika kumalizika. Utaratibu huu wa kuchagua na kukubali utakuwa chaguo msingi mpaka pale anayejiunga achague kukubali kutumia gharama ya nje ya kifurushi. Ngoja nielezee kirahisi. Kama nimejiunga na kifurushi, kifurushi changu kimeisha, nisiweze simu yangu isije ikaanza kuniunga na data na WhatsApp niambiwe kwamba nimetumia muda wangu. Kinachotokea ni kwamba nitaulizwa, je, unataka kifurushi chako kikiisha ujiunge utumie salio la msingi? Salio la msingi ni ile salio lilobakia kule ambalo halijaungwa na kifurushi. Sasa utaambiwa uchague na kukubali. Lakini kama hujachagua na kukubali, na naona wengine wameshaanza kuimplement, unakuta kifurushi kikiisha simu inakata hata kama kuna salio, mpaka ujiunge tena na kifurushi ndio unaweza ukatumia data. Kwenye simu za kupiga kuna option. Kifurushi kimeisha, nitakapoanza kupiga itaniambia, ndugu mteja, kifurushi chako kimeisha, simu unayopiga itatumia utatumia salio lako. Kwa hiyo utakuwa alerted. Sasa akisha kualert vile, umesikiliza, ukaongea. Ukiongea tena ukiendelea kuchajiwa basic tariff, maana yake ni kwamba ulipata angalau taarifa kwa sababu wakati unapiga ulisikiliza. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwa makini kwamba kwenye simu za kupiga kuna flexibility kwamba utataarifiwa lakini hautakatwa, kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa na emergency, anataka kupiga simu, utaambiwa alafu utaendelea kupiga. Kutumia unit zilizosalia. Tumeweka pia utaratibu kwamba mtoa huduma ataweka utaratibu wa kumwezesha aliyejiunga na kifurushi chochote kuendelea kutumia muda au unit za kifurushi ambazo zitakuwa zimesalia ndani ya muda wa matumizi uliowekwa kwa condition hii, kwa kununua tena kifurushi hicho hicho kabla ya kumalizika kwa muda wake. Mimi nina kifurushi changu cha siku cha shilingi 500. Nimekinunua sasa hivi saa 4 na dakika 53 leo, cha siku masaa 24. Endapo kuna kitu chochote kile kimebakia kwenye hichi kifurushi, kesho kabla ya saa 4 na dakika 53 nikinunua kifurushi cha shilingi 500 kama kile cha jana, chochote kilichobakia jana kinakuja leo tena kinaongezewa kwenye kile nilichonunua leo, kwa unaweza kukitumia leo. Nikinunua saa 4 na dakika 55 au saa 4 na dakika 54, maana yake kile cha kwanza kilisha expire. Kwa hiyo zile unit haziwezi kuhama nikapewa leo. Kwa hiyo ndio maana inasema kwamba kwa kununua tena kifurushi hicho hicho kabla ya kumalizika kwa muda wake. Kwa hiyo ni kwa vifurushi vyote endapo utanunua kabla ya kumalizika kwa muda wake. Kitu kingine ni kwamba tumeweka uwezekano wa kuhamisha unit za kifurushi. Mtoa huduma ataweka utaratibu wa kumwezesha mtumiaji wa huduma kuhamisha unit za kifurushi kwa mtumiaji mwingine ndani ya mtandao wake. Kwa hiyo kama mimi ninatumia mtandao X, ninaweza nikawa na MB zangu za kutosha nikaamua kumhamishia mtu mwingine kwenye mtandao huo huo X. Lakini pia kuna masharti. Kiasi cha chini cha kuhamisha kitakuwa ni MB 250. Sharti la pili, mtumiaji anaweza kuhamishia watumiaji wasiozidi wawili. Kwa nini haya masharti mawili? Kuhamisha kifurushi kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine unatumia rasilimali za mtoa huduma. Kwa usipoweka kiwango cha chini, kuna mtu mwingine ataanza kutumia rasilimali kuhamisha MB moja, mwingine atahamisha kilobyte ngapi, inakuwa ni kero. Kwa hiyo ndio maana tunaweka hivi. Lakini pia kwa nini tumeweka mipaka ya watu wawili? Usipoweka mipaka ya watu wawili, watatokea wengine watafanya biashara. Atanunua kifurushi cha siku cha shilingi 5,000, akakusanya watu wenye 500 500 huko, akaanza kuwarushia MB 250. Sasa inaondoa ile dhana ya msingi kwamba mimi naweza nikamnunulia rafiki yangu au mke wangu kifurushi. Sasa hapo ndio maana tumeweka kwamba wasizidi watu wawili. Watu wawili kwa kifurushi husika. Lakini kingine ni kwamba kiwango cha chini ni MB 250.
Jambo lingine ambalo ni kasi ya data. Kwa kizungu anaita throttling. Mtoa huduma hataruhusiwa kupunguza kasi ya data kwenye kifurushi cha mteja ndani ya muda wa kifurushi. Kwa kama mtu alikuwa anakupa data, isifike hatua kifurushi kinapokaribia kuisha simu inazunguka tu, kama una download kitu inashindwa kudownload. Unajiuliza hii speed mbona imepungua ghafla? Tunataka mtu apewe speed ambayo inaridhisha kama ilivyokuwa anapewa mwanzo, sio kwamba kwa sababu kifurushi kinaisha unaminya kidogo. Kitu kingine watu wamekuwa wakitulalamikia juu ya utitiri wa promotion na ofa maalum. Kwa hiyo tumeweka kwamba mtoa huduma hatafanya promotion zaidi ya tatu au kutoa ofa maalum zaidi ya tatu kwa wakati mmoja kupitia huduma za sauti, SMS na data. Na mtoa huduma ataweka vigezo na masharti vilivyo wazi kuhusu promotion na ofa maalum. Labda niseme hivi, gharama za mawasiliano zinatakiwa ziwe halisia na zimwezeshe mtoa huduma kutoa huduma zenye ubora na kuendelea kuwekeza kwenye kuboresha huduma pamoja na kupanua mtandao wake. Kwa mtoa huduma atoe huduma lakini aweze kujiendesha na aweze kupata faida. Lakini kujiendesha maana yake na kupanua huduma, kuweka mitandao mizuri zaidi, ikija teknolojia nyingine pia awe na uwezo wa kutupa teknolojia na huduma ambazo zimeboreshwa. Kupitia ufafanuzi huu mmezielewa vizuri hizi kanuni ndogo na naamini zitaenda kuongeza ufanisi katika matumizi ya huduma za mawasiliano, na tutaendelea kutumia mawasiliano kwa ajili ya maendeleo na kuboresha maisha yetu.